Leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania tulikuwa na shauri kati ya taasisi inaitwa CILAO dhidi ya Spika na wenzake wawili. Katika shauri hili, shauri namba 12 iliyosikilizwa katika Mahakama Kuu ya Dar es Salaam. Katika shauri hili tumepeleka mahakamani kupitia shirika la CILAO na mimi nikiwawakilisha changamoto ya kauli ya Spika kusema kwamba mbunge wa Ndanda Cecil Mwambe bado ni mbunge na kwa hiyo anastahili haki zake kama mbunge. Shirika la CILAO linaamini kwamba kauli hii na kitendo hiki kinavunja katiba, kwa hiyo walifungua kesi katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Kesi hiyo imesikilizwa leo kwa maana ya hatua za awali mbele ya majaji watatu, na majaji wameamua kwamba shauri hili lije tena kutajwa tarehe 11 mwezi wa 6 saa 8 mchana ili kuwapa mawakili wa pande zote mbili, kwa maana ya mawakili wa Cecil Mwambe, mawakili wa serikali na mawakili wa shirika la CILAO muda wa kukaa na kupitia kwa makini hukumu iliyotolewa leo katika kesi ya Paul Kaunda dhidi ya Spika na Cecil Mwambe. Kwa kuwa kesi ya leo ambayo imetolewa hukumu inaweza kuathiri maelezo na namna kesi ya shirika la CILAO dhidi ya Spika inavyoenenda. Kwa hiyo wamesema tutumie muda wa siku hizi chache kupitia hukumu iliyotoka leo, na baada ya hapo itakapofika tarehe 11 tufanye uamuzi mbele ya majaji kama tunaendelea na kesi au tunaiondoa mahakamani.
Hukumu hii inahusiana na hii kesi ama hii hukumu nyingine?
Madai yaliyoko kwenye kesi hizi mbili yanafanana. Yote yanasema kwamba kauli ya Spika imevunja katiba ya nchi, lakini vipengele ambavyo vinalalamikiwa kuvunjwa ndio vinatofautiana kati ya kesi hii na kesi ya Paul Kaunda. Ndio maana majaji wamesema kwamba tupate muda wa kupitia na kuangalia kilichoko kwenye hukumu ya leo, kwa sababu mapingamizi yaliyowekwa na mwanasheria mkuu wa serikali kwenye kesi zote mbili ni kama yanafanana. Kwa hiyo tujiridhishe, kwa sababu baadhi ya mapingamizi yameshaondolewa mahakamani kupitia kesi ya Paul Kaunda, kama bado mwanasheria mkuu wa serikali ana nia ya kuendelea nayo, lakini pia na kuangalia sasa kama bado na sisi kwa upande wa shirika la CILAO tunawawakilisha, kama na wao waendelee na shauri hili.
Asante.
Naitwa Odero Charles Odero. Ninawakilisha shirika la Civic and Legal Aid CILAO lenye makao yake makuu Arusha, Tanzania. Sasa jambo la kwanza tunamshukuru Mungu na tunawashukuru Watanzania wote ambao wamekuwa wakitutia moyo na wako nasi kwa ajili ya hii kesi ambayo tumefungua kama shirika dhidi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na malalamiko yetu ni dhidi ya kauli yake aliyoitoa bungeni au maamuzi yake aliyotoa bungeni kwa kumruhusu mtu ambaye tayari alikwisha jiondoa, alikwisha kukosa sifa ya kuwa mbunge na ili aendelee kuwa mbunge. Kwa tunashukuru mahakama imetupokea na leo tumefika na mahakama imetupangia tarehe 11 mwezi huu saa 8 mchana kuja kuweza kusikiliza au kuja kuongea kama wakili wetu alivyokwisha kusema kwamba kesi hii, licha ya kesi ambayo tulifungua, lakini kuna kesi ambayo ilifunguliwa na wenzetu na ambayo hukumu yake imetolewa leo. Kwa kama alivyokwisha kueleza mwanasheria wetu kwamba tarehe hiyo tutakuja, mawakili wamepewa muda waweze kuzungumza na waweze kuona kama hukumu ambayo imetolewa na madai yetu kama yana kuna nini, ili tarehe 11 hiyo waweze kuja sasa mbele ya mahakama.
Asante.